Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana na mtendee mambo mema. Jioni ya leo mimi nataka tujifunze na tuongee mambo kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Ambao pia tukiwa Wakristiano lazima tuyaelewe na ni mambo inagusa maisha yetu. Bwana asifiwe. Inagusa maisha yetu na inagusa boma, inagusa kazi, inagusa mambo ya hapa na pale. Haleluya.
Amen.
Na hiyo mambo ningetaka kusema ya kwamba tusipoyaangalia na tusipo ya nena itashidi kuletea watu shida, na hakuna haja iletee watu shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea mambo ya ni sababu gani Mungu alituumba. Haleluya.
Amen.
Why were we created? Tuliumbwa na Mungu akafanya tuwe wazima. Hata sasa kuna watoto wanazaliwa Pumwani, Kenyatta, Hoya na wanaletwa duniani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanapoletwa hakuna mtoto huachiliwa kutoka juu mbinguni na Mungu. Ni sababu nataka nikueleze kitu moja ambao pengine hujui. Mtu anapozaliwa duniani, anapokuja hapa duniani, anakujaga mikononi mwa wazazi wake, baba na mama. Haleluya.
Amen.
Na anapokuja mikononi mwa wazazi, ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna kile kitu kinatokaga mbinguni kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hicho kitu ndicho uhai. Uhai wenye ambao unafanya upumue, wenye ambao umeshinda nayo msiku mzima ukaweza kufanya kazi yako. Haleluya.
Amen.
Huo uhai unaachiliagwa from heaven. Haleluya.
Amen.
Unaachiliagwa kutoka mji wa mbinguni. Na huo uhai unapoachiliwa, unaachiliagwa with a purpose. Haleluya.
Amen.
With a purpose. Sai Mungu lazima ashughulike sana president mwenye atatawala Kenya 100 years to come. Gavana mwenye atakuwa hiyo miaka Kiambu County, hoya hoya hoya. Hiyo ni kazi ya Mungu kuandaa na kuachilia watoto mikononi mwa wazazi. Haleluya. Na ngoja nikuambie, hakuna mtu ambaye ako duniani bila sababu ya Mungu, na hiyo sababu pia inaandamana na kazi kubwa sana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapokosa kujua tuliumbwa kwa nini, kwa nini tuko duniani, kuna mtu ambaye ukimuona ukimuuliza, yeye anadhani ako duniani tu aishi tu na aendelee na maisha. Yaani siku ikuje, usiku uingie, the next day that way that way. But there is a great purpose. Na hiyo purpose yenye nataka kuenda ndani yake ndiyo ambayo shetani anapiganaga nayo usiku na mchana. Haleluya.
Amen.
Ndio uondoke duniani siku moja ukiwa na madeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Juu nimekuambia uhai unaachilia kwa na Mungu, nayo hii mili tuko nayo inatengenezwa na akina nani? Mnajua hii mili inatengenezwa na akina nani? Tuko nayo hata hii niko nayo. Si unaona mtoto yote anafanana ile na baba yake ama mama yake. Kwa hivyo huo mwili ambao uko nayo saa hii ni wa watu, ni wa wazazi wako. Ndio na mtu anapoondoka duniani, mwili lazima tuachiwe tukishughulikia, lakini uhai unarudiki kwa mwenyewe kuenda kusema siku moja alikuja, uhai ulikuja ukaingia kwa mwili, huyo mtu alifanyia Mungu nini akiwa duniani. Haleluya. Na hapo ndipo kesi itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yeremia akaambiwa, nilikujua hata kabla hujaubika, hata kabla hujazaliwa tumbo ya mama yako nilikujua, nilikutakaza, nikakufanya mnabii. Haleluya.
Amen.
Nikakufanya mnabii wa kutabiria mataifa, kung'oa na kuharibu na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kazi yote ikaaminiwa Yeremia. Kwa hivyo nataka kusema namna gani jioni ya leo? Ndani ya kila mmoja hapa ama kale katoto kananyonya saa hii kuna purpose yao watoto kuwa duniani. Kanapozidi kuwa kakubwa, hiyo nyota, kina kitu inaitwa nyota. Nyota ni ile kitu ambayo mtu huzaliwa nayo, na hiyo ndio kitu inafanyaga wachai na waganga na madevozipa wageuke rangi. Leo ni jua hivyo. Sinaona vijana wetu wenye huku wanalewa wengine. Sinaona venye wanalewa. Sinaona venye wanakunywa bangi. Sinaona venye wanakunywa wengine sigara. Na wengine maisha mabaya. Hoi! Ni sababu kazi ya shetani ni kukimbizana na hiyo nyota. Anajuaga akikimbizana na hiyo nyota, either akuue ama haribu maisha. Kazi yake shetani ni John 10:10 ni kuiba, kuharibu na kuua. Anaiba kwanza na anaibaga the body.
Haleluya.
Amen.
Anaiba the body, anapoiba mwili na mafikira ya mtu anaharibu. Na batuni kuharibu, anapoiba anaharibu. Kabla kuua kuna kuharibiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaona vijana wetu ama huku nje watu wakiwa na maisha isiyo yao, ni sababu mtu ameibiwa na ameanza process ya kuharibiwa, ila na pombe, sigara, umalaya, nini, hiyo mambo yote ni kitu ambayo ni ya kuharibu nyota. Haleluya.
Amen.
Na kuna watu ambao wako na nyota kubwa, na ni lazima tuelewe ya kwamba on top of kuishi duniani na kuondoka siku moja, ni kujiuliza nitaondoka nikiwa nimefanyia Mwenyezi Mungu kazi ya aina gani? Haleluya.
Amen.
Hebu uliza hiyo neighbor mpaka hapo anafanyaga nini duniani? Muulize hiyo swali. Ta morie atiriri, nginya hau tukinyite arutaga wĩra ũrĩkũ thĩ ĩno? Mpaka hapo tumefika, unafanya umeshinda ukifanya nini leo? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Habari naenda kuingia kwa uchache ni mambo na gifts. Vipawa vya Roho Mtakatifu. Na mjue vipawa ni zinakuwaga in two categories. Kuna vipawa ambazo hazihitaji uokoke ndio usitumie. Kipawa kama cha futibora, mtu anacheza mpira lazima aokoke. Na mkimbiaji. Na hiyo haitalipwa mbinguni. Futibora, mkimbiaji, si anakimbiaga na analipwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya duniani ya kutafuta lishe na mambo hapa na pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkimbiaji, futibora, mtu anarukaga high jump. Hiyo vipawa ni vya aina. Mtu anatengeneza gari, maroli nini, hizo vipawa, hiyo ujuzi ambao unapeanagwa. Hiyo sio lazima mtu aokoke ndio awe na hiyo kitu. Haleluya.
Amen.
Hiyo kitu kinakujaga tu automatically. Kwa zoa zile nchi unaonaga watu serikali imepeana nafasi ya vifaa vitumike ama inatilia maanani vipawa. Kuna nchi zingine na tunaombea Kenya ifike hapo kutilia maanani mambo ya vipawa na zile vitu Mungu ameweka ndani ya watu. Haleluya.
Amen.
Ile ingine ni ile ambao tunapeagwa tukiokoka, gift of the Holy.
Spirit.
Haleluya. Na uelewe mtu yote anapoenda kanisani aokoke. Na hapa kuna mtego kubwa, ndio sababu unasikia Mungu akisema nimeita wengi wachache ndio wateule. Hoi, kuna watu wanaokokaga wanafika hapo. Na ni vizuri kujiuliza, unajua kuokoka ni kama unaoshwa na damu Yesu, ndio? Kwa hivyo after kuoshwa unahitaji the fare. Huwezi ingia kwa bafu ati uoge na unataka kwenda Eldoret tutoke uende miguu. Si unahitaji fare kwa mfuko. On top of kung'ara, kibeti mama, kuna kibeti watoto, lazima uhitaji fare from here to Eldoret. Na pia tukiwa duniani tunafaa kujua tunapookoka lazima tukumbukage sana kuna kujazwa na Roho. Haleluya.
Amen.
The fear of heaven, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikuambie, ni vizuri kujiulizaga usiku na mchana, hata kama nimeokoka na ninajua wengi wameokoka hapa. Na unaendaga kanisani, umejazwa na Roho. Ni sababu kuokoka hakuna mahali kutakupeleka bali. Umeoga tu, fair ya mbinguni ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na unajua uko na roho namna gani wakati unaota ndoto number 1 na unasikumbuka asubuhi. Unaota ndoto na asubuhi unaikumbuka, unaielezea. Na mambo mengi Kenya inafanyikaga, tunaachwa na maswali mingi. Mambo ingine Mungu waka anaongea kwanza kabla itendeke. Haleluya.
Amen.
Ajali nini, mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa Mungu ananena. Namba 2, hiyo ni ndoto. Ndoto namba 1, unaota na unakumbuka asubuhi, unaielezea. Hiyo kitu kingine ni kuomba maombi bila stammering. 1 hour and a half. Bila kuogopa na bila stammering. Hiyo ni mambo mawili nafaa ujue ya kwamba you are in the holy because you are the uko na hero power kufanya hiyo hapo unafanya. Haleluya.
Amen.
Hebu uliza hiyo neighbor anaombaga masaa mangapi daily? Sikatai mashida ni mengi kwako mama, kwa mzee ni mengi, hichi ni gumu, tulichaguana hakubadiliki. Nani alikuwa anakuambia kutabadilishwa na uchaguzi? Haleluya. Bwana asifiwe. Nani alikuwa anakuambia unachagua na kubadilike? Ni wewe utabadilisha anga yako kuwe kuzuri. Ni watu tulipatia kazi, mtu akafanye kazi nawe ujifanyie yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Uliza your neighbor anaombaga muda mgani daily? Uliza your neighbor ndoto zake anapelekaga wapi?
Ndoto zako unapelekaga wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Ama mjai kutana na mtu amesema na hata kama kule kuna masisi nilikuwa nimeonyeshwa hiyo mambo kwa do.
Kwa ndoto.
Na anaongea mbele ya umma. Mungu aonyeshagi mambo hiyo ichikuchekwe, anaonyeshaga ndio upige hiyo na uamuke useme katika hiyo boma tumekataa hiyo mambo katika jina la Na ukiomba kutendeke hivyo usijilaumu.
Yes.
Kuna mambo Mungu anaweza kufunulia uombe na uombe lakini kutendeke venye uliona. Usijilaumu. Hiyo mambo achia Mwenyezi. Bwana asifiwe. Lakini mengine lazima tupike through the power and the authority we have from the Holy Spirit. Namba tu kuomba lazima uombage sana. Mama, sikatai bwana anakunywa pombe, hata akupi pesa. What are you doing yourself? Umeketi tu chini siku moja ukipaka kumuondokea. Bwana Yesu asifiwe, hanipei pesa pastor. Ndio wanakuja kutuambia mama, hatupe hanipei pesa, hanisaidii. Hiyo mambo yote umeapa muda mgani? Umefasti siku ngapi ukiwa umeongozwa na Mungu? Na usifasti zile siku niliona zikifastiwa na wengine. Wa. Mimi kwetu kanisani nimefunza watu siku 3 zinatosha. Hata mimi kama mchungaji hapo nimefika 3 tu na siondokagi kwangu. Siendagi pale fasting, naendaga na hapa kanisani area hiyo. 3 days na nikawafunza nikawaambia siku ya pili saa 9. Saa 9 mchana siku ya pili kama hutahisi Mungu kula na ukunywe sababu kuna kasoro maha.
Mahali.
The second day saa 9 pale pale saa 9 ndio mbingu inafungukaga. Kama hutasikia Mungu katika fasting yako usijiumize tena, kula kunywa, rudi ukajiulize kwa nini mbingu halikusikii. Sababu kuna ile neema ambayo inakutaka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa ndani ya ulimwengu wa roho tunafaa kujua kuna kazi ambayo lazima tufanye na tunapoifanya Mwenyezi Mungu anafurahia. Haleluya.
Amen.
Sasa naingia kwa mambo yenye ambayo tunafaa kufanya makanisani kwetu. Na hii mambo nitataja hapa. Sababu nitaitaja. Kanisa kwenu. Haleluya.
Amen.
Mama aliendelea kuabudu Mungu ama we mwenyewe ukikuta haiko kwa environment ya kanisa yenu ama haiko kwa environment yako wewe. You have a problem somewhere na utakuwa kwa shida. Bwana asifiwe. Ili mambo ambayo lazima tuielewe. Maana kitabu ya Korintho wa kwanza nikiendelea ndio nimalizie 12 verse 1 inasema, 12 verse 1 inasema, basi ndugu zangu, kwa hivyo ndugu zangu ni nyinyi. Haleluya. Haswa wale wameokoka, ndugu na dada wale wameokoka. Haleluya. Ni vizuri kujua wale watu hawajaokoka. Kuna watu mara mbili duniani. Mtu akikwisha okoka anakuwa mtoto wa Mungu mara moja. Mwingine hajaokoka ni binadamu tu, ni mũndũ wa Ngai. Haleluya.
Amen.
Ucio gĩkaga nĩ mũhonoku. Maana inasema yeyote amekwisha okoka, amekubalishwa kuitwa mtoto wa Jehova, na mwenye hajaokoka ni nani mbele ya Mungu?
Ajeo.
Ni mtu tu aliupa. Unapookoka uoshwe na damu, you become the child of this one is the difference now.
God.
Haleluya. Na ndio unaonaka duniani wakati Mungu anaangalia watoto wake na kuwatazama, kabla angalie ule mwingine ako pande ile, anateki muda mwingi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watoto wake sababu ya uzima wa milele. Anasema kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa hivyo katika habari za karama, karama ni the gift of the Holy, na tulisoma CRE. Hii mambo tulisoma standard 4. 5 6 mpaka ingine secondary, gift of the Holy. Mimi kama mimi Pastor Jordan nilipofanyika pastor nilichapwa na watu sana mpaka wa kwetu manyumbani. Amefanyika pastor namna. Unajua niliokoka, nikajazwa na Roho, kile kipawa Mungu aliniumba nacho cha kuhubiri kikachipuka. Hiki ni kipawa. Na hata kama nilisoma juzi na niko na diploma, taona makofi ndio mthomu bado. Amrane. Kwa hivyo serikali najua itaanza kusugua kwa makanisa. Mimi niko imara, niko na kila kitu. Kwa hivyo mimi nimesoma, I have everything what is required. Hallelujah. Na sina mengi, mimi nahubiri neno venye iko. Hii venye iko. Ati sitaki mkose kuvaa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima tufahamu jioni ya leo.
Amen.
Ndio ujielewe na ujijue, na ndio uelewe maisha yako imepotelea wapi, ndio sababu mashida ni mingi, mambo hapa na pale ni mengi, magonjwa hapa na pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena. Listen here very well. Ni vizuri kujua kuna Mungu hunena na pia kuna sanamu duniani.
Amen. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Na hii nguvu ya Mungu mnaonaga nayo na mapasta kwa TV na hoya, ni vizuri kuelewa venye kuko na sahani ya Kauro original, ndio utaenda Kariobangi pia ukuta fake. Ama hamjui? Hii habari ya Mungu kuna watu huwa fake. Kuna mtu ananionaga nikihubiri nadhani kuhubiri ni pesa, hata yeye anaraukia kufungua kanyumba kake na hapo ka 10 by 10. Haleluya. Si ataenda kufanya venye ameona nikifanya maishani mwangu. Pastor wetu si anafanyaga tu mikono hivi, si anaombeaga tu hivi. Yeye anadhani tu ni kitu tu kadogo. Lakini kama huna mwito hautaenda ba. Bwana asifiwe. Habari ya Mungu ukichanganya ufanye mambo mengine ukiwa umejificha, yote ya gizani siku moja itakuja kwa mwangaza.
Amen.
Haleluya. No matter what, tell your neighbor no matter what. Kwa hivyo lazima tujihadhari kufuata sanamu zisizonena. Haleluya. Kanisa ni mara mbili duniani. Reason hiyo anaongea mambo ya vibaya sababu zinafanya kazi kanisani. Kanisa ni mara mbili. Kuna kanisa inaitwa Lukewarm Church. Lukewarm Church ni ile kanisa Mungu hakubalishi kunena. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuta kanisa iko na mtu anajulikana kabisa ni mrogi, na kwa hiyo kanisa miaka 5 na haulizagwi swali. Hiyo kanisa ni ina gani? Eh? Ah, chairman ako na mabibi watatu, moja kwa nyumba na twingine ameficha na hapo na ni chairman wa kanisa haulizagwi. Why? Lukewarm Church ni mahali ni watu tu kukutana. Na ni zile kanisa unakutaga asubuhi watu wako na njaa. Unaona ikuta umeingia kanisa ukakuta watu wameingia tu wako na dakika 20 lakini kona ile kona ile na wajakaa. Sio njaa ya chakula saa hiyo, ni njaa ya Jehova. Mungu hakubalizi kunena, hakubalizi kuongea. Haleluya. Anapoongea ni shida. Baadhi wengine wanasemaga tuachiwe hiyo mambo sio huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa lingine inaitwa Wadidua. Wadidua, it talks the word and it does the word. Haleluya. Bwana asifiwe. It talks the word and it does the word. Not sio tu kuongea mpaka kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba hapa nikienda kumalizia, okay. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata ramli zile kama mlivyoongozwa. Kwa hivyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu alaaniwe. Yesu alaaniwe kusema namna gani? Hakuna mtu anaweza kuwa ndani ya roho alafu acheze na habari ya Mungu. Hata mchungaji na nyinyi washirika, sababu nyinyi mmetufuata. Hata hapa kuna watu wamenifuata. Nataka kuambia kitu moja. Nyinyi washirika kuna mahali mnakoseaga. Sababu ya nini? Wewe unaingia kanisa, unakuta iko na mambo inafanywa. Unasema tu Sunday ya kwanza nitakuwa na shiriki huko. Umeapa huyo pastor ujue ni aina gani wewe? Na unajua pastor atakupole, uwe maskini. Ni sauli yako sababu ni wewe hukuomba ujue ni mnabii wa aina gani. Maana inasema siku za mwisho hizi tuko kutatokea manabii wa uongo na wa ukweli. Ni akina nani kuomba wajue ukweli? Ndugetige ndukiro gĩtigana na hujia. Msalimie mwambie achana na yeye. Wewe ndio utaomba ujue haya tuta nini na matunda yao. Kwa hivyo ni nani anafaa kuomba ajue matunda ya mchungaji? Kama mchungaji ni hapa ufanye nini? Kama ako na bibi mwingine na hapa utafanya nini? Ati uombe. Mchungaji ako na bibi ya wenyewe na umekuja jua hivyo na uko na habari ya kutosha, anakunywa pombe na hapo mahali unajua hata ameharibu kwa mwanayuthi fulani amekaweka mimba na pia anachapaka bibi yake makofi. Mambo tano mazuri unayaona ndio haya, alafu unarauka hiyo kanisa. Baba no, baba nani hapo shida? Mafuta isiguzwe, itakuumiza tu. Mafuta ifuatwe kama inafuata Yesu Kristo. Mchungaji venye anaongea kama venye anaongea hata wao wangu nimeambiwa wamenichunguza ya kutosha wengine, labda wageni wenye watakuja. Mimi niko na bibi moja. Haleluya. Nimetoka kwake saa hii na nimemwambia nimeenda wapi. Haleluya.
Amen.
Uliza yolipa pastor wako namna gani?
Hebu muulize pastor yao wako namna gani? Haleluya. Kuna pastor mwingine hata kama fanyi ukahaba anaweza chukua pesa ya development ya kununua piano ama plot akule na bibi yake na hata kuuliza swali. Hiyo kanisa hama. Hiyo kanisa hama. Amechukua pesa ya development kwa bank, amelipia watoto wake shule, lakini hataki ikatwe mahali kwingine irudi. Anasema mkigusa mafuta mtatabua. Mwachie hapo akunywe. Kanisa yote haisogi na haiendelei, wachana na kanisa. Ukiona haisogi, haiendelei, by the way, kitu yote hakikui, hakiko uhai. Ukisikia kanisa yenu hakukuji wageni, haiendelei, hamupanui, hakuna nini, hiyo kanisa we kama haipanuki, ni kwako kutapanuka. Kanisa haipanuki na ni ya Mungu yenye inafaa ipanuke, ipanue maisha yenu, haipanuki. Pastor amekula development, milioni ilikuwa kwa banki haijulikani iko wapi, anasema I'm untouchable because of maguta. Hey! Ay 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 ay, ay, ay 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 ay. Bwana asifiwe. Pastor wa aina hiyo hamuokei na yeye. Wacha kumwombea abadilike, ni wenu. Unajua sasa niko hapa nasema Bwana asifiwe, mnasema amen. Unajua una message niko nacho. Amen. Hivyo kama pastor ni kahaba, kona kabibi kingine na kona kingine na hapo, hata wewe mzee wako kama mama ni kwa hiyo kanisa, mzee wako ataanza kuona wengine. Na unajua shida sio kuona wamama hata kama wamevaa vibaya, shida sio kuwaona, shida sio kuona, si tunaonaga, si tuko na macho. Shida ni umuone mama fulani ni mrembo, sijui ni mweupe kuliko bibi yako nini, alafu umfuatilie kai kai kai. Hiyo ndio shida, kufuatilia. Ai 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 ai, mpaka une ai ai ai, nilio ule akiwa wapi? Nasema namna gani? Lazima tujihadhari sana. Uliza your neighbor kanisa yenu iko namna gani? Haleluya. Hii yenye nilianzia mimi after kutoka chini ya mchungaji. Mimi nilikuwa chini ya mchungaji mbaya. Ndio hii ministry isimame, iko na 3 years. Nilitoka mikononi mwa kifo. Na Mungu akaniambia nisikubali mtu mwingine akufe na njia hiyo. Nilitoka mikononi mwa kifo. Ile kanisa nilikuwa nasoma ndio hii ianzie. Nilitoka chini ya bishop fulani. Huyo bishop alikuwa ameua wachungaji 7, tukisema ni Mungu amewachukua. Nilikuja kujua sio Mungu wakati mimi nilitaka kuuawa. He? Kakuja kuua ya. Unajua akiwazika huwezi dhani. Akiwazika huwezi dhani. Kanisa baya sana devosi bana iko hapa Kisito na naambiaga watu wajihadhari hiyo kanisa. Na nyie to mama sababu mnapenda huduma. Kuwekelewa mikono, kupeleka shida za mabwana zenu kwa mapasta. Pelekea Mungu shida zako.
Amen.
Haleluya. Nani alikwambia ukipata shida lazima uende kwa mchungaji?
Amen.
Yakobo 5:13 inasema ukipata shida omba. Ukipata shida omba. Hakuna mahali nasema namba 1 ukipata shida kimbilia pastor, kimbilia huduma. Hata kwangu siku hizi wengine hawanipendi sababu nimeondokea hiyo mambo ambayo ni ya kubeba bebwa vibaya. Umeona kokorochi kwako pastor, niliona kokorochi. Umeomba? Hapana, nimegojea leo ifike. Unanifanya Mungu wako kwa nini? Najua mama ndio ukimbia kwa mahuduma. Nilisikia mnabii fulani. Ni unakimbia unaenda unatega. Tena huko hutosheki unakia aui. Tena unatega mazi au uko sijui hoya. Rĩu andũ wamenya atĩrĩ wamereirie kĩũra kũ. Sasa ukimenya kumeria kĩũra, wewe umenyere kumeria kĩũra. Utapewa chura na wachungaji. Haleluya. Ni kubaya Kenya. Si mnajionea venye kuko. Na ni mali inatimia. Utakuta wanabii wa uongo na wa ukweli.
Kweli.
Na ni wewe utaomba ujue mwenye unafuata ni wa aina gani.
Aina gani?
Na nimekwambia sasa mchungaji akiingilia ukahaba, pombe, kukula pesa ya development, hataki kanisa iendelee. Mambo kama hayo ninataja, wivu nini hiyo. Ha. Wewe muombe tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukae na utakatifu wa Jehova. Tukae tukiwa na utakatifu. Tukae tukijua kuna Mungu hunena na huongea. Haleluya. Na pia tusilaani Mungu, tufanye mema tukiwa ndani ya Kristo. Tusifanye mema mchana, usiku tuko mengine.
Unakuta mama ni mzuri mchana lakini ameshinda akiandikia kama mzee wa mtu mwingine message amtumie pesa ya chama ya Friday. Si wachana na chama.
Mhm.
Hey. Wengine wanakuja kutuambia kanisani tulikosana na bwana yangu na nimepata mwingine. Kwangu wewe siolewa. Kanisani kwangu huwezi tupa Kamau uniambie utaweza Njuguna. Kwangu nawaambia hata kama uko na miaka 20 something ulishindwa na boma yako ukatoka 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 na ukatoka, in my church huwezi olewa tena. Sababu ni maandiko anasomaga. Huwezi olewa. Mimi weta niombe sanamu. Kegota kia mahoya take ukete kile kike kurukugi. Najua hakuwa ananipea pesa, si uombe mpaka akupee pesa. Eni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala hamwezi mtu kusema Yesu ni Bwana msipokuwa katika Roho Mtakatifu. Listen here. Yesu hata alisema sio wote wasemao mimi ati Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana watanio. Because some people are not complete. Some churches are not complete. Hallelujah. Ni sababu kanisa zingine hazina roho ndani.
Amen.
Na kanisa iko na roho ndani, nataka uone venye unafaa kujua hii church iko na roho ndani na iko na roho ndani. Hii kanisa iko na roho ndani. Sababu roho wa Mungu ndiye atakusaidia, hakuna mtu. Tulitumiwa as a helper. Hallelujah. So pastor hawezi kuwa helper. Bibi ya pastor hawezi kuwa helper. Wazee wa kanisa vestry hawezi toka ingia vestry Sunday watoke wakiwa helper.
Mhm.
Hey! Hallelujah.
Amen.
Ina inasema basi pana tofauti za karama. Tofauti za karama ziko. Bali roho ni yule, ni yeye yule. Tofauti za karama ziko. Roho na roho ni yule yu. Okay, tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Mambo hiyo yote ni kama yenye umeona hapa, kuna mwinjilisti, haleluya, kuna pastor, kuna mwingine ni mnabii, kuna vipawa vingine utasikia hapa chini on top of pastoring, kuhubiri, na mambo mengine utasikia hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ni yeye yule. Kiza pana tofauti za kutenda kazi. Tofauti za kutenda kazi ni tofauti kubwa sana. Na ukienda kwa mitandao yetu nitakwambia nikimalizia, utaona hiyo mambo nasema hapo ndani na utabarikiwa sana. Haleluya. Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo katika wote. Kwa hivyo kanisani yenye unaendaga ikiwa na roho, haleluya, ni lazima unapoenda kule unakuwa ready ya kwamba laini yangu ni hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ya mwingine ni hii. Na ya mwingine huyo mwingine ni hii. Sababu kuna mtu anaweza goka drama lakini hawezi piga piano. Kuna mtu anaweza imbiza wimbo lakini hawezi goka drama. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ako na laini yake, anafaa kuwa na laini yake kanisani. Ndio hiyo kanisa kila mtu azalie Jehova matu.
Matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema hivi, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hivyo ufunuo na hizi mambo utasikia hapa chini ni yale mambo ambayo inapeanagwa ndani ya ulimwengu wa roho ama kanisani, ndio watu wanapofika kule wanasaidiana. Watu wanafaa kukutana, wanatiana moto. Haleluya.
Amen.
Na this is why ni lazima uwe na kanisa yako, unafaa kushiriki hadi ukufe. Uliza hiyo neighbor amezurura hadi wapi yeye? Muulize amezurura hadi wapi? Haleluya. Guy, uliza hiyo neighbor kanisa yenu ni gani wewe? Hapa ni mulipo. Hamuongei hapo. Kama uko na kipawa cha kufaidiana na wengine, hizi vipawa sitaki mzururo. Unafaa uende kwa kanisa, ukae chini, kama wewe ni mgeni, ungojee yule pastor akuhubirie hadi akuzae spiritually. Na kuzaliwa spiritually lazima utake more than 6 months. Eni, kwani katoto kananyonyaga miezi isipokuwa siku hizi wa mama wengine wavumilii. Unakuta katoto kanaambiwa kanyonye miezi 6, kakiwa na 5 kanagongereshwa madizi. Ati kameanza kuvuata vuata vikombe hewani. Daktari anasema vizuri miezi 6 kanyonye kabisa. Mwingine miezi 4 na nusu, hata wengine wafikisagi 3. Kamegokerwa maziwa madisi ya mutore. Unaikura niona kana gaka kena kaire tene. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza your neighbor wako anakulanga na miezi ngapi? Gai. Bwana Tell the truth. Hata Ibrahimu hakubarikiwa katika shina zote, aliambiwa na Mungu, uende nchi ya ugeni, ukifika huko uende mlima uende huko Moria na ukamtoe Isaka mlima wapo nitakapokuambia. Kwa hivyo Mungu aliona milima mingi, milima ni kanisa, lakini aliambiwa ile nitakwambia. Na ndio aipate, alienda maombi ya siku 3 bila kula na kunywa. Lakini hapo kuuliza ile kanisa unaenda wanaenda sababu ni Yesu wao aliyowaacha huko. Hana decision yake. Sasa tutigire guku na kiuga tutikanoime. Yo kwa we nĩarĩmagĩra Ngai. Na arĩ mũrogi. Kwa mũrogi hakuwa anapenda Mungu. Aenda anataka tu mumkute huko jehanamu. Kuna wengine wanakuwaga bila kuokoka. Na wewe unafuata tu. Na pengine hata hakuacha kama amegawa saba na guka yenu. Na nani na ũiru nĩũrona biũ. Hakugawa saba, aliacha vita kwa boma. Yaani unaona tu ile laini alienda kulingana na venye aliacha boma, alienda kwa shetani. Na wewe ndiko niliachwa. Achwa tu sauli yako. Lakini lazima ubadilike ukiwa duniani. Ndio ujue laini yako ni ga. Tell your neighbor, jua laini yako kutoka leo. Ndio ufaidiana na wengine. Haleluya. Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Hekima ndio kitu wengi hawana hekima. Oi. Unajua hekima ndio inafanya uishi na boma. Ngoja nikwambie, vijana hapa wanapopendana, hata naona wengine wakipita pita hapa na ni vizuri na wasichana. Ngoja nikwambie, boma sio rahisi. Boma ina.